Dola 500,000. Walukuga. Dola laki ngapi?
Kama kuna msanii yoyote ambaye ni vyeni vyake aje na sonara wake na cheni chake tuje tupime.
Ana vyeni vyake.
You see, kwanza juzi Diva kaandika saa yangu dola eti milioni 10, sasa milioni 80 dola 32,000 ile.
Ipi? Ile aliposti milioni 80 saa.
32,000, milioni 80 kwa rate ya
Ah, bigi Lukuga. Zenji boy.
Sasa ulikuwa wapi?
Nimeenda kwa sister kidogo.
Tunaelekea. Tunaelekea.
Ndio tunaelekea.
Tuelekee.
Ngoja nimwambie dereva pale ashuke na tuende pamoja. Poa poa poa. Yaani talatala ndio umetia vyeni vyote.
Eh?
Nimevaa sendo mbovu, mimi nimevaa sendo tu.
Diamond anaenda talatala tu Dodoma.
Hiyo ni tala.
Hivi vyeni hivi kama vile uko na.
Hiyo ni tala.
Tu sendo tu na.
Ndio umebeba mpaka ule mti.
Onesimo leo kazi anayo leo. Bigi.
Na mti.
Bale. Bale, Onesimo kazi anayo kulinda hizo. Onesimo kazi unayo leo kulinda vyeni vya Bigi. Hivi anaenda navyo talatala.
Vinalindwa. Alafu talatala sio sehemu kubwa ya kusema nitashindwa kulinda hivyo vyeni. Ni kama sebleni, yaani ni kama seble, yaani ina maana ni sehemu husika.
Jamani, jamani. Diamond anapenda sikuachia wafanyakazi wake kwenye mitihani.
Sasa hizo ndo tambo ambazo Diamond Platnumz alikuwa anawatambia wasanii wengine. Sasa leo hii Harmonize ameweza kuzijibu tambo hizo za Diamond Platnumz. Hajakaa kinyonge Harmonize, hajaweza kukubali kwamba eti Diamond Platnumz kwamba ana vyeni ambavyo vina thamani kubwa, kuna msanii yeyote hapa Bongo ambaye anamfikia kwa thamani ya vyeni vyake. Na Diamond Platnumz akasema ya kwamba kama ambavyo umemsikia hapo namnukuu, kwamba kama kuna msanii ana vyeni vyake basi aje na sonara wake waende wakapime thamani ya cheni zake. Na Ommy Dimpoz akaja kutia chumvi hapo kwamba hadi hiyo cheni yako ya mti umeivaa. Ukimwangalia vyeni ambavyo amevaa Diamond Platnumz ni vyeni ambavyo vina thamani kubwa sana. Sasa leo hii Harmonize ameweza kumjibu Diamond Platnumz katika upande wake wa Insta story kwa kuonesha cheni yake mpya ambayo ukiangalia hii hapo ni cheni ambayo ina thamani kubwa sana kwa kuiangalia, kwa sababu ni cheni ya duara, ameitengeneza mfumo wa duara na ameweza kuandika, yani ametengeneza cheni ya mfumo wa duara ambao una nembo ya Konde Gang. Hiyo ni baada ya Diamond Platnumz kutamba sana, na baada ya kutengeneza akaweza akaposti katika ukurasa wake pale wa Insta story na caption yake akaweka vibunda vya hela nyingi sana, yani akimaanisha kwamba hiyo cheni moja ambayo ameitengeneza ni sio cheni tu ya kawaida ya kuichukulia poa, ni cheni ambayo imetumika vibunda vingi sana. Nikianza kuiangalia hiyo cheni na kuifafanua, hiyo cheni humo ndani imetengenezwa kwa thamani kubwa sana, na ameweza kuidesign kupitia lebo yake ya Konde Gang, ile nembo ambayo anaitumia logo yake ndo ameweza kuidesign hiyo cheni. Ukimwangalia Harmonize ni mtu ambaye anapenda sana kutengeneza cheni kupitia vitu ambavyo anavimiliki. Tulimuona anaweza kutengeneza bonge la cheni la duara ambalo liliandikwa Konde Gang, na leo hii ameweza kutengeneza cheni nyingine ambayo ina nembo hiyo hiyo ya Konde Gang. Ukiangalia hiyo cheni ina herufi K ambayo chini yake ina dunia, alafu kuna herufi M ambayo ina kinanda, si ndio? Na ukiangalia ina duara na ina ramani, katika hiyo dunia ina ramani ya Afrika. Ukiangalia kabisa unaona kabisa hii ni nembo ya Konde Gang ambayo inamaanisha Konde Music Worldwide. Sasa Konde Music Worldwide cheni na Konde Music Worldwide cheni ya pesa mingi sana. Harmonize bwana so mtu ambaye anapenda kuchukuliwa poa. Kama kuna wasanii wengine ambao wameshindwa kumjibu Diamond Platnumz kwamba cheni yake ina thamani kiasi gani. Sasa Harmonize ameweza kujitokeza leo hii bwana na cheni yake hii hapa. Twende baba tukapime kwa sonara. Wewe unasema kwamba cheni zako zina thamani kubwa, sasa twende tukapime kwa sonara. Mimi nimetengeneza huu hapa mjusi mwingine shingoni. Sasa tutegemee sasa hivi Harmonize Tumuone na cheni nyingine mpya, ama tumuone Harmonize na yeye kifuani bwana ameshaini macheni cheni kibao, kama ambavyo unamuona hapo Diamond Platnumz alivyoshine na macheni kibao. Yani amevaa macheni karibia sijui mangapi, mpaka nani anamshangaa Ommy Dimpoz, baba unaenda tu sala sala Dodoma, unaenda tu hapo baba umevaa macheni kibao, mbona hivyo? Sasa Harmonize na yeye hataki kukaa nyuma kabisa, yani hataki Diamond ampiti kitu chochote, japokuwa anaamini kwamba sawa Diamond amenizidi kimziki, lakini mimi nitafanya zaidi yake yeye, kama ambavyo tunamuona hapo baada ya siku mbili tu tatu Diamond Platnumz clip yake kutrend sana katika mitandao ya kijamii, akiwavimbia wasanii wengine kwamba kama kuna msanii ambaye anahisi kwamba anaweza akashindana na mimi kwa cheni, basi aje na sonara wake akatukapime cheni zake zina thamani ya shingapi na mimi cheni zangu zina thamani ya shingapi. Yani kwa madai yake anasema kwamba kifuani tunatembea na Rolls Royce. Kifuani tu Diamond Platnumz anatembea na Rolls Royce. Sasa unaweza ukashuka hapo kwenye upande wa comment ukaniambia kwamba ukiangalia cheni ya Harmonize ambayo ameitengeneza leo hii na kutupostia katika ukurasa wake wa Insta story na kutuoneshea, na ukiangalia kifuani kwa Diamond Platnumz kwa hiyo video ambayo nimekuwekea hapo, unafikiri kwamba Harmonize anaweza kushindana na Diamond Platnumz kwa cheni yake hii, kwa cheni ambazo anazivaa Diamond Platnumz? Unaweza ukashuka hapo kwenye upande wa comment nami nika show love na wewe kama Bongo East. Ila nikwambie kitu kimoja, kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe mwanafamilia wa Bongo East. Bana, hutaki kuwa mwanafamilia wa Bongo East kupata zile update zote ambazo zinajiri katika masuala mazima ya entertainment. Langu mimi jina ni Ramiris, langu mimi jina ni Ramiri. Sasa Harmonize bwana, tukirudi kidogo way back katika hiyo show ambayo ilikuwa inafanyika, Dodoma, katika mkutano mkuu wa CCM, Harmonize, Diamond Platnumz, Alikiba alikuwepo, na miongoni mwa stories zilikuwa nyingi sana pale. Baadaye Harmonize kukutana na Alikiba, baada pale kuna vitu kibao ambavyo viliendelea, lakini kitu kikubwa ambacho nataka nikukumbushe, stejini baada ya kushuka Alikiba na wasanii wengine, walibakia wasanii wawili. Sasa alibakia Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Sasa Harmonize yeye bwana, Harmonize kuonesha kwamba mimi sitaki kuwa chini ya Diamond. Siku hiyo sasa, baada ya wasanii wote kuimba, MC akashika mic na kusema, bwana, kati ya Diamond Platnumz na Harmonize nani yuko tayari kupiga show sasa hivi? Na wengi tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye anapenda kufanya show mwishoni, yani anataka wasanii wote waimbe alafu yeye headline anakuja kufunga show. Hiyo ndo slogan ya Diamond Platnumz. Sasa baada hapo alikuwa amebakia wasanii wawili, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Harmonize baada ya kusikia nani yuko tayari kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, kama kawaida yake akauchubua bwana. Basi MC akamwona Diamond Platnumz kwamba yuko tayari kupiga show, akamwita Diamond Platnumz, njoo bwana upige show. Diamond akapanda. Baada ya Diamond kuimba zake, basi ikabidi sasa msanii anayefuata ambaye amebakia kuja kufunga show akawa Harmonize. Kwa bahati mbaya na nzuri niseme, Harmonize anaitwa stejini, hakumaliza dakika ambazo alibidi aimbe. Aliimba tu dakika 2, sijui kama sikosei, kama sio 2 basi ni 3, ndo dakika ambazo aliziimba. Sasa watu wengi sasa wakaanza kumsema sana Harmonize kwamba bwana we umelilia ukubwa, mwisho wa siku kimekutokea puani, umeimba dakika 2 umeshushwa stejini. Sasa ona sasa leo hii tena Harmonize hajataka kupoa, yani Harmonize sio mtu ambaye anapoa, hajataka kupoa, ameamua kumjibu bwana Diamond Platnumz. Sijui unanielewa hapo kwamba Diamond Platnumz katamba sana kwenye mitandao ya kijamii eti kwamba oh sijui kama cheni sijui nini. Harmonize akamwambia sawa, si wenyewe cheni tunazo, sema tu tumeziweka ndani, usijione kwamba wewe una madolari mengi ya kununua cheni, hata sisi wenyewe tunaweza kununua cheni. Ameweza kutuonyeshea mjusi huyu hapo, watoto wa street wenyewe wanasema mjusi huyu hapo. Bwana ameweza kutuonyeshea kidani cha cheni Yake ambayo ni mpya, ye mwenyewe anavyosema ni cheni mpya kabisa, kwa sababu hatujawahi kumuona Harmonize akivaa hiyo cheni, na ameweza kutupostia katika ukurasa wake wa Insta story, na ameweza kuweka pale na ameweza kutuwekea pale maburungutu ya fedha kama emoji ambazo amezitumia kuonesha kwamba hii cheni sio ya bei rahisi kama ambavyo mnadhani. Haya ni madini. Bwana, unaweza kushusha comment yako hapo chini, sisi tuta show love na wewe. Can call me Ramiri, tukutane katika another story. Thank you.